Raha ya kuwa na
Naam, ndio raha ya kuwa na watoto. Naam.
ndio hivyo bwana, kabisa kabisa.
Bwana ana haya inshallah. Haya, ngoja ngoja Sheikh Ayub, tusikize Sheikh Ayub Mwamtap naye alikuwa anataka picha yake naye.
Bwana, chama njoo kushoto bwana.
Ah,
Assalamu alaikum Talal. Ya Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. May Allah have mercy on us. And reward you abundantly. We're just recording a video. So yeah, you need to be yeah.
ni bismillah.
Mzee Profesa kidogo bwana.
Ah, profesa gani bwana wewe bwana?
Ali, nataka sauti itoke.
Ana
Sauti. Kiswahili sio bwana?
ana sababu mimi sielewa Kiingereza sikijui, kwa hivyo ana
Kiswahili bwana. Ehe. La. Haya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia tumepata fursa ya kumstiri ndugu yetu marehemu Ahmad Rajab. Mwenyezi Mungu amjalie makazi mema inshallah.
Allahumma amin.
Na hapa tuko na wapenzi wake na watu wa karibu. Kwanza tunaye Mwalimu Abdul Latif, tupe maneno mawili kidogo.
Ah, asante sana. Kwa hakika leo ni siku ya huzuni kubwa sana kwa hakika kwangu mimi binafsi na kwetu sote kwamba tulikuwa tukimjua Ahmed Rajab. Ahmed Rajab alikuwa si mwenzetu tu, si rafiki tu, bali alikuwa ni ndugu na ni mmoja katika sisi, na kwa hakika alikuwa ni pigo kubwa dini. Hatuna budi la kukubali amri ya Mwenyezi Mungu, lakini masikitiko makubwa sana.
Naam.
Tulobakia ni kumshukuru, kumkumbuka na kumwombea dua, na sisi nasi Mwenyezi Mungu inshallah atupe mwisho mwema na sisi na familia na subira na maliwazo ya kuweza kuchukua msiba huu inshallah.
Ndio. Amin. Amin ya Rabb. Naam. Amin. Inshallah khair.
Na watoto kama nilivyokuambia kila mara Talal, simsahau mzazi wake kwa dua.
Naam.
Naam.
Sana kabisa. Ndio. Twalal tutakuja kwako. Lakini tuna Alsale hapa ambaye ni katika watu waliokuwa karibu. Nini una la kusema bwana?
Kama alivyosema profesa, hataki kuitwa profesa, mwalimu wetu Abdulatif Abdallah Ahmed alikuwa kila kitu kwetu.
Ndio, hataki. Hataki. Naam.
Alikuwa ndugu, alikuwa mwalimu wetu, alikuwa mshauri wetu, alikuwa mwenzetu kwa kila hali.
Naam.
Kwa hivyo huu ni msiba mkubwa, na kama alivyosema Sheikh Abdulatif, tumkumbuke kwa kumwombea makazi mema.
Ndio. Naam. Amina rabbal alamin. Katika watu waliokuwa karibu sana na marehemu Ahmed Rajab ni mzee wetu Chama Omar Matata, na yeye kwa muda mrefu sana wamekuwa pamoja, na leo amekuja kumzika rafiki yake mwenzake. Sijui una lipi la kutuambia bwana?
Mimi nasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nimempoteza rafiki yangu, sahibu yangu ambaye nimejuana naye kwa muda wa miaka mingi sana, toka nilipokuwa Radio Tanzania Dar es Salaam. Ndio mara ya kwanza nakutana naye na mpaka nimekuja huku Uingereza, yeye kanipokea na kanifanyia mambo mengi mazuri.
Naam.
Nakumbuka fadhila zake. Kwa hali hii sijui niseme nini. Naona ni kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu, tujiweke kwake Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Wanasema ufawidhu ila amri min Allah ila Allah
Ufawidhu amri ila Allah
Ila Allah.
inna Allaha basirun bil ibad.
basirun bil ibad. Naam.
Kwa hiyo ni hayo tu machache, namkumbuka na natoa rambirambi kwa watoto wake waliobakia hapa nyumbani, kuendelea nao na uhusiano kama tulivyoendelea na baba yao.
Alhamdulillah.
Naam.
Alhamdulillah.
Asante sana. Na katika ambao walofiwa kwa kweli kwa ukaribu ni watoto wa marehemu, na hapa tunaye Twalal. Twalal, tupe maneno yote, mzee alikuwaje, msemaje, amewahusia nini, hata kama ni kwa Kiingereza unaweza kusema.
Samahani, Kiswahili yangu sio vizuri.
Ndio.
So I'll speak in English. My dad was a lot of people to a lot of people. He was obviously a dad and a father to us. He was an educator, but he was also, like I said, so many things to other people. He was a fighter, he was a writer, he was a poet, he was an activist, and even until his last days, he was also always fighting for other people's rights. One of his last acts before he passed away was to go and make wudu. So the fact that he was going to do a noble act before he passed away just shows what a great man he was. So please, everybody, just keep him in your du'as, keep him in your prayers.
Allah.
And I just thank everybody for the support and the love that you've given us over the past week.
Amin.
Alhamdulillah.
Asante sana. Na alhamdulillah marehemu alikuwa karibu na watu wengi, sio tu kina baba bali hali kadhalika kina mama.
Alikuwa vile vile karibu na Waswahili kwa kuwa ni jamii yake, lakini alikuwa habagui. Moja katika mambo mazuri alikuwa nayo, alikuwa amewakusanya watu kutoka katika jamii mbalimbali. Kwa hiyo leo limedhihirika hilo katika mazishi yake, wamekuja watu kutoka sehemu mbalimbali, na katika watu waliofanya nao kazi hali kadhalika miaka mingi pia wamehudhuria, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Kabla sijamuomba Sheikh Nasor kututilia dua, tunaye dada yetu Mariam Omar ambaye amefanya kazi kubwa sana mashallah ya kuhakikisha jamaa, ndugu, wapenzi wamefanya mchango mkubwa kutoka Tanzania, Kenya, Uganda na Ulaya, wamechangia kwa mali, hali na mali. Tungependa kuyasikia machache Bi Mariam Omar.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kidogo naumwa, nina homa, lakini namkumbuka Sheikh Ahmed kama baba, mwalimu, mentor na ndugu wa karibu sana. Alikuwa na muda kwa kila mtu. Kando na mambo yetu ya utangazaji, ungekuwa na jambo lako tofauti na mambo ya utangazaji, angekuja. Nakumbuka nilimaliza kufanya kazi na BBC mwaka 2023, niliamua kuanzisha kiji restaurant cha Waswahili, na mteja wangu wa kwanza alikuwa Ahmed. Alikuja na familia yake yote, na ikawa kila Jumapili anafanya kuja kuonesha kwamba anatuunga mkono. Tukaanzisha tena kitu ambacho tunakiita kama Swahili Championing. Tukaanzisha ule utaratibu na akaja mara ya kwanza kabisa, yeye ndo alitoa keynote speech. Akaja na kila mwaka amekuwa akija. Kwa hiyo alikuwa na muda wa kila mtu, si mdogo si mkubwa, na vile ninavyomfahamu yeye alikuwa ni mtu alikuwa na ujuzi mkubwa sana. Mungu alimpa kipawa, alikuwa Mungu amembariki na kipawa na.